Kwa majina naitwa Rehema Samwel, ni kiongozi wa mradi wa TCRS wilaya ya Kilwa. Sisi TCRS Kilwa tunafanya mradi wa kusaidia jamii kujengea uwezo katika kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi, ambapo tuna malengo makuu mawili: kuhakikisha usalama wa chakula pamoja na utunzaji wa mazingira na kukabiliana na majanga. Katika siku hii ya Nanenane tunawahamasisha wajasiriamali wetu kuja kushiriki pamoja na wakulima, kwa sababu katika mradi huu ambao uko chini unafadhiliwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Finland, fedha kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Finland. Walengwa wetu hawa ni kina mama, vijana pamoja na watu wenye ulemavu, lakini tunawawezesha katika shughuli za ujasiriamali, katika kujipatia kipato, lakini pia shughuli za kilimo. Na katika maonesho haya ya Nanenane tunawahamasisha kuja kwa ajili ya kupata kujifunza kutoka kwa wengine, lakini pia kutafuta mtandao wa biashara katika mazao yao ambayo wanayazalisha, hususani mazao ya kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi. Kwa kiasi kikubwa tumeona mafanikio makubwa kwa kina mama, kwa sababu kabla ya mradi kina mama wengi walikuwa kwamba ni wategemezi kwa waume zao, lakini tumeona stori za mafanikio kutoka kwa kina mama kwamba sasa hivi na wao ni tegemeo katika familia, hasa wanapokuwa wanafanya shughuli zao za ujasiriamali wa kujipatia kipato, na wakati mwingine wanajiunga kwenye vikoba ambapo wanasema kwamba hata kina baba wanawasaidia kuwapa hela ya kupeleka kwenye vikoba. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani ambapo kina mama wanategemewa katika familia na kuaminiwa na waume zao.
Naitwa Sofia Isa Milanzi. Sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo ambao tumewezeshwa na TCRS kutoka Kilwa, ambao wanatuwezesha kupata hizi bidhaa. Kuna nazi, kuna mafuta ya nazi, kuna karanga, ufuta, ulanga na kuna vikapu. Haya yote ni mavuno kutoka TCRS ambao wanatuwezesha. Na sisi tunashukuru kwa msaada wao. Tumepokea vizuri sababu tunaweza kujikimu kimaisha. Tunasomesha watoto, tunapata mahitaji mengi kutoka hapo. Sio haya tu, hata kilimo pia wanatuwezesha kwenye kilimo. Na tunapata masomo mengi kutoka TCRS. Na ujaji wetu wakuja hapa, wametuleta hapa Nanenane kuja kujifunza, na nashukuru tumejifunza. Tumeshirikiana na watu wa Nanenane, tumejifunza utengenezaji wa bustani, ufugaji wa kuku kwa aina ya chotara na ulimaji wa mahindi, bila kusahau na zao la muhogo. Sisi wametuchukua kwa hiyo tunafanya nao kazi siku zote, miaka mingi, na huwa tunafanya vizuri, hatupendi kuangushana. Wao wanatusaidia na sisi tunaomba tusaidie, na pia sisi tunazalisha na kuwaelekeza na wengine waje wapate faida kutoka TCRS.